Dhamira kubwa ya kualika na kuwakaribisha ni kuwapeni taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa 1212 wa madawa ya kulevya. Jeshi la Polisi nchini kupitia kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya, yani Anti-Drug Unit, kwa kushirikiana na polisi mikoa yote Tanzania bara na visiwani, limeendelea kufanya operation, doria na misako maeneo mbalimbali hapa nchini dhidi ya uhalifu na wahalifu wa dawa za kulevya. Katika operation hiyo ilifanyika kuanzia Septemba mosi 2022 hadi Oktoba 2025, Jeshi la Polisi nchini limefanikiwa kukamata watuhumiwa 1212 na kufungua kesi 1030, ambapo kiasi cha dawa za kulevya kilichokamatwa kwa kipindi hicho ni bangi zipatazo kilogramu 1962.154 sawa na tani 1.96. Mirungi iliyokamatwa ni kilogramu 1081.73 sawa na tani 1.08. Heroini iliyokamatwa ni gramu 448.74 pamoja na kuteketeza mashamba ya bangi hekari 9.55 na miche ya mirungi ipatayo 220. Aidha, Jeshi la Polisi nchini linaendelea kutoa elimu kwa umma katika maeneo ya shule, makanisa na katika makongamano mbalimbali juu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya pamoja na athari zake kiafya na kijamii kwa ujumla. Sambamba na hilo, pia kikosi cha madawa ya kulevya kwa kushirikiana na wadau pamoja na taasisi za kimataifa tunaendelea kufanya waisha mbalimbali katika kujadili na kupanga mikakati ya kupambana na dawa za kulevya nchini. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za baadhi ya watu wachache wanaojihusisha na biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya ili wachukuliwe hatua kali za kisheria.